Leo tunaanza katika kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa kwanza. Tunasoma Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema kwamba katika siku hizo Hezekia akaugua, naye akawa karibu kufa. Nabii Isaya mwana wa Amos akaenda kwake na kumwambia, hili ndilo asemalo Bwana, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa sababu utakufa na hautapona. Hebu tukomee kwanza hapo kidogo. Uko nyumbani kwako unaumwa mafua, uko nyumbani kwako unaumwa mgongo, uko nyumbani kwako unaumwa maradhi, umepelekwa Muhimbili, wamekurudisha, wamesema bwana hatuoni chochote, lakini unaumwa sana. Dawa zote ulizotumia hazifanyi kazi. Unakuja unaombewa kanisani, unapata nafuu kidogo, unarudi nyumbani. Anakuja mchungaji wako anakuambia, Mungu ameniambia tengeneza mambo ya nyumba yako, huu ugonjwa unakuondoa. Utakuwa katika hali gani ndugu yangu? Mpaka sauti yangu imebidi nishushe kwanza kidogo. Utakuwa katika hali gani? Jambo la kwanza, najua kabisa hutamwamini huyo mtumishi wa Mungu. Utamwona mchawi, utamwona mtu ametumwa na ibilisi, utaanza kukemea mapepo. Uongo kweli? Tutaanza kukemea katika jina la Yesu, usiniletee uchuro mimi. Mimi ni mtoto wa Mungu, sitakufa bali nitaishi. Maandiko yote yanakujaga wakati huo, si ndio? Tengeneza mambo yako kwa sababu utakufa na utapona. Sasa sikiliza, hili neno si la Isaya. Hili ni neno la nani? La Mungu muumba mbingu na nchi. Katika maneno mengine, hii ni adhabu ya kifo kwa Hezekia. Adhabu ya kifo kwenye mahakama zetu, kuna mahakama za kuapili ambazo unaweza kwenda kuapili zikatenguliwa. Adhabu ya kifo ya Mungu anaweza kutengua ni Mungu peke yake. Na mara nyingi sana kama wanadamu huwa tunakubali kile Mungu anachokisema kwetu. Now, tunarudi kwenye kumfahamu Mungu. Unamfahamu Mungu kiasi gani kujua kwamba hichi Mungu alichokisema ni mtihani na hichi Mungu alichokisema lazima kitimie? Narudia tena. Unamfahamu Mungu kiasi gani ukiwa kwenye situation kama ya Hezekia utatofautisha mapenzi ya Mungu na mtihani wa imani? Tunamsomaga Hezekia, tunakimbia sana kule anakopona, lakini hatutafakari alivyo respond, alivyoambiwa utakufa. Nimefikiria sana wiki hii wakati namsoma Hezekia, nikasema mimi mwenyewe ningemwona Isaya mchawi sana, na kama mfalme angeweza kumpeleka Isaya jela. Na imeshawahi kutokea ukisoma Wafalme na Mambo ya Nyakati, kuna manabii ambao walitabiri kinyume na matakwa ya wafalme, walifungwa na wale wafalme walikufa. Kwa hiyo Hezekia sio kwamba ajui mamlaka alionayo, sio kwamba ajui nguvu alizokabidhiwa, lakini anamfahamu Mungu kiasi kwamba, come on somebody, aliweza kutofautisha mtihani wa imani na mapenzi ya Mungu kutimizwa katika maisha yake. Kumfahamu Mungu ni kitu kirahisi mno. Unajua siku hizi wapendwa, tunapenda madini fulani hivi. Hatua 10, hatua 15, hizo ndo tunazozipenda. Ukiambiwa hata hatua 15 hata hiyo moja uchukui. Lakini tunapenda vile vitu vimekaa kisomi, naweza kusema. Vitu vigumu tunapenda. Chemistry ya Kikristo tunaita hivi. Yaani hapa mtu anakuhubiria mambo fulani magumu, unasema mwanangu jamaa alitoa madini sio ya kitoto. Kwa hiyo unachosimulia ni madini ya mtumishi wa Mungu, lakini sicho ulichokielewa. Unamwabudu Mungu usiyemjua wakati hujui. Una fall in love na mahubiri, una fall in love na kanisa, una fall in love na orator skill ya mchungaji, lakini haumfahamu Mungu unayemwabudu. Anaambiwa Hezekia, utakufa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Nitalisema ili kidogo ili tuelewe hapa. Sitaki kutaja jina la mtu kwa sababu nikitaja jina la mtu itakuwa mchungaji amenitaja mimi, nitabidi nikafunge, ameniambia nitakufa kanisani kwenye mfano, sikupenda. Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Mungu anamwambia utakufa, maana yake Hezekia atafanyeje? Ngoja niwaimbie nyimbo. Hebu nikumbusheni nyimbo ya Semfukwe. Inasemaje? Akisema? Hebu tuimbe kidogo nani? Wangapi wanaojua ule wimbo?
Bwana amesema. Nani akatae? Sasa wimbo ungekuwa unaimba wakati Hezekia anaambiwa hivyo, fikiria hicho kitu angekuwa analia kiasi gani. Unajua kuna nyimbo tunaziimba sana, tunafurahi, tunabubujika. Bwana amesema ndio. Kuna vitu Mungu anasema ndio ni msala katika maisha yako. Lakini tunafurahi Bwana akisema ndio, yeah. Vingine unataka aseme hapana. Kama unataka kufukuzwa kazi, unataka Bwana aseme ndio. Kama biashara yako inakufa, unataka Bwana aseme ndio. Kama utakaa miaka 50 hujaolewa au hujaoa, unataka Bwana aseme ndio. Okay. Sasa kwani tunaimba bila kujua? Bwana amesema ndio, oh, nani akatae? Hezekia alikuwa wimbi wimbo. Angeimba Bwana useme hapana, oh. Kwa sababu Bwana alisema utafanyeje? Utakufa. Naamini kabisa Hezekia alimfahamu Mungu kiasi kwamba akatafakari, na naamini alitafakari neno la Mungu katika Isaya 55 linasemaje? Unajua, ndivyo lilivyo neno langu, lile litokalo kinywani mwangu halitanirudia tupu, bali litatimiza lile nililokusudia. Hilo ni neno la nani? La Mungu. Na litafanikiwa katika kusudi lile nililotuma. Katika nini? Kusudi. Kwa hiyo maana yake kama Mungu alituma ile neno kama mtihani, kama somebody amnisikilize asubuhi ya leo. Kama lilitumwa neno kama mtihani, maana yake litafanyeje? Halitatimia. Lakini kama lilituma kama kusudi, kama mapenzi yake, litatimia. Lakini sio hivyo tu. Alijua yeye anaweza akamuomba Mungu kwa sababu ya mahusiano na kumfahamu Mungu. Mungu akasema neno lingine, na hilo neno lingine litatimia pia. Okay. Mwanzo 1:3. Tunajua kabisa Mungu ni muumbaji. Na Paulo wakati anaongea na watu wa Athena akamwambia kutoka katika mtu mmoja Mungu aliumba mataifa yakae katika nchi, akaweka na mipaka na maeneo watakayoishi. Mwanzo 1:3 inasema kwamba na iwe nuru, na nuru ikafanyeje? Na nuru ikafanyeje? Kwa hiyo Hezekia naamini wakati anamsikiliza Isaya alikuwa anafikiria Biblia, alikuwa anamfikiria Mungu katika mahusiano yake yeye na Mungu. Mungu nikimuomba ana uwezo, au katika uungu wake na uwezo wake Mungu atafanya nini? Kumfahamu Mungu manake unaishi katika kutafakari na kujua Mungu katika maombi yangu atanijibuje. Lakini sasa hilo sio jambo la kumtafakari Mungu kwa dakika moja kanisani. Ni jambo la Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamis, muda wako wewe na Mungu. Bila kuwa na muda na Mungu hauwezi kufikia kiwango cha kusubiri na kuanza kumwomba katika hali ngumu kama ya Hezekia. Ukisoma Danieli 11:32 neno la Mungu linasema hivi: lakini watu wamjuao Mungu watakuwa hodari. La kwanza. La pili nasema na kutenda mambo makuu. Nao hawa si Wakristo, hawa sio watu wanaokwenda kanisani, hawa ni watu wanaomfahamu Mungu. Kuna tofauti kati ya sisi tunaokuja kanisani na sisi tunaomfahamu Mungu. Narudia tena, kuna tofauti kati ya mtu anayemfahamu Mungu na mtu anayekwenda kanisani na kurudi. Unaweza kuwa mtu mwema kabisa, lakini question is, unamfahamu Mungu kiasi gani? Mstari wa pili nasema nini? Pili na watatu nasema Hezekia akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana. E Bwana, kumbuka jinsi nilivyoenenda mbele zako kwa uaminifu na kujitoa kwa moyo wangu wote na kufanya yaliyo mema machoni pako. Ningekuwa mimi na wewe tungeishia hapo, ningesema Bwana niponye. Lakini neno la Mungu linasema naye Hezekia akalia kwa uchungu. Naomba ni explain kidogo kilio chake. Sidhani Hezekia alikuwa akilia kwa hofu ya kifo. Hezekia alikuwa akilia kama mtoto anayemlilia baba yake kwa kitu anachokihitaji. Hapa neno la Mungu alituambia kabisa Isaya yuko wapi.
Baada ya Isaya kusema yale maneno kwa Hezekia, neno la Mungu linasema Hezekia akageuka ukutani. Maana yake akampuuzia kabisa nabii wa Mungu aliyekuwa pale. Hakumuuliza tena, sasa mtumishi wa Mungu, kwani usiende kumuuliza Mungu? Mtumishi, omba. Unajifunza nini kwa Hezekia? Mtumishi wa Mungu hawezi kukusaidia kama wewe umfahamu Mungu. Sijali mtumishi wa Mungu ni Pastor Morris anayekuhubiria hapa au ana title zipi za utumishi hapa duniani. Kama wewe binafsi umfahamu Mungu, hawezi kukuombea akatengeneza muujiza katika maisha yako. Anampuuzia na kugeuka ukutani, anaanza kumlilia Mungu. Hali ya kufikiri tu namna hii si hali ya kidini. This level of thinking is not for someone who's religious. Hii ni kwa mtu ambaye ana mahusiano na Mungu, mtu ambaye anamwabudu Mungu anayemfahamu. Hezekia akalia kwa uchungu. Katika Torati, na alikuwa anaishi katika kipindi cha Torati, kitu kingine ambacho ninaamini kabisa kilikuwa kinamhuzunisha ni kwamba kipindi hicho tunaambiwa Hezekia alikuwa na umri wa miaka 39. Ni makadirio ya wanathiolojia. Kwa hiyo alikuwa kijana. Na katika Torati kufa kijana ilikuwa ni mtu aliyelaaniwa. Kwa wakati anamlilia Mungu alikuwa anamwambia Mungu, mimi mbona sifanani na laana? Mungu, mbona mimi sifanani na mkosi? Mungu, mimi nafanana na baraka. Labda sijawa mkamilifu, lakini mimi nafanana na baraka na si mkosi. Si ukiwa unamjua Mungu kuna maneno utamwambia Mungu na Mungu atakusikiliza. Ukiwa na uhusiano na Mungu kuna vitu vitatoka moyoni mwako ambavyo ni vya uhalisia, si vya kidini. Na utakapoomba wewe mwenyewe utajua moyo wako umeshikana na mbingu na mbingu imekusikia. Mungu akisema ndio utaridhika. Mungu akisema hapana utaridhika, kwa sababu moyo wako na mbingu zimegusana kwa sababu ya mahusiano ulionayo wewe na Mungu. Maana yake ni kwamba unamwabudu Mungu unayemfahamu. Hauko kama watu wa Athene ambao wameweka kabisa katika hekalu kwa Mungu asiyejulikana. Tunaweza sisi tukawa hatujaandika Hope City kwa Mungu asiyejulikana, lakini kuna watu wengine ambao watakuwa wanaabudu Mungu ambaye hawamjui. Na kwa maana kwamba hujui mamlaka ya Mungu, hujui nguvu za Mungu, hujui upaji wa Mungu, hujui rehema za Mungu, hujui neema ya Mungu, hujui huruma za Mungu, unamjua tu Mungu wa dini. Kwa hiyo unaona unamwabudu Mungu asiyejulikana. Na kama watu wa Athens, unaweza kuwa mtu mwenye akili sana sana tu. Unaweza kuwa mtu mwenye mafanikio katika biashara yako, na hicho kikakudanganya kwamba mimi nina akili, kama nina akili lazima nimjue Mungu. Hapana ndugu yangu. Jamaa walikuwa na akili lakini walitengeneza Mungu, alafu akaabudu Mungu aliyemtengeneza. Muulize jirani yako, unamwabudu Mungu unayemfahamu? Au uko kama wa Athene unaabudu Mungu asiyejulikana? Mara nyingine, na kuna swali linakuja. Kwa hiyo neno la Mungu linasema Mungu hasemi uongo. Kusoma katika kitabu cha Hesabu, naamini Hesabu 23:19, kusoma Malaki pia inasema Mungu habadiliki. Kama Mungu habadiliki, kwa nini Mungu alibadilika kwenye maombi ya Hezekia? Mungu habadiliki, wala Mungu hasemi uongo. Ngoja nikwambie maombi yanafanya nini. Na maombi nikisema, nasema mahusiano yako wewe na Mungu yanafanya nini na yana matokeo gani. Kuna baraka au niseme kuna uponyaji kuhusu wewe. Naomba unisikilize, na kama unaandika uandike hii point. Kuna baraka au uponyaji kuhusu wewe ndani ya mpango wa Mungu. Narudia tena kwa wanaoandika. Kuna baraka, kuna uponyaji kukuhusu wewe ndani ya mpango wa Mungu. Ila Utavipata au uta access hiyo baraka au uponyaji kupitia tu mahusiano yako na Mungu. Kwa maana hii, kupitia maombi. Yaani kuna vitu ambavyo tayari ni vya kwako katika mpango wa Mungu. Viko na vina jina lako. Lakini usipokuwa na mahusiano na Mungu hutavipata mpaka siku unaondoka hapa duniani. Sijui kwa nini I'm so excited today. I know it's New Year's, but in heaven it's the same year. So kind of confusing, but Wafalme wa Pili mlango wa 20 mstari wa 5 mpaka wa 6, neno la Mungu linasemaje? Rudi ukamwambie Hezekia kiongozi wa watu wangu, hili ndilo asemalo Bwana Mungu wa baba yako Daudi. Sikiliza, Daudi imetajwa mara ya kwanza. Nimeyasikia maombi yako na nimeona machozi yako, nitakuponya. Si ndio eh? Lakini amesema asemalo Bwana Mungu wa baba yako nani? Daudi. Anasema siku ya tatu kuanzia sasa utapanda kwenda hekalu la Bwana. Mstari wa 6, nitakuongezea miaka 15 katika maisha yako, nami nitakuokoa wewe pamoja na mji huu mkononi mwa mfalme wa Ashuru. Nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi. Anamwambia nitakuokoa wewe sawa, pamoja na mji huu mkononi mwa mfalme wa Ashuru sawa. The highlight Mungu anamwambia, ninalolifanya ninalifanya kwa ajili yangu na kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi. Kwa maana hii, muujiza wa Hezekia, naomba unisikilize kwa makini. Nimekuambia hivi, kuna baraka, kuna uponyaji kuhusu wewe ndani ya mpango wa Mungu, lakini hautaweza kuaccess isipokuwa kwa maombi. Muujiza wa miaka 15 wa Hezekia ulikuwepo tayari kabla ya misingi ya dunia kuumbwa. Maana yake ni hii, Hezekia asingeomba angekufa. Lakini ile miaka 15 ilikuwepo kabla ya misingi ya dunia kuumbwa. Ili aipate miaka 15 ilibidi Hezekia aombe. Na sio tu aombe, ilibidi Hezekia aombe kwa uchungu. Maana yake lingine ni kwamba ilibidi Hezekia awe na mahusiano na Mungu ili a access miaka 15 ambayo tayari ilikuwepo katika mpango wa Mungu kabla Hezekia hajawa mfalme. Tusome tena. Mchungaji, labda unaongea tu. Nitaulinda mji huu kwa ajili yangu na kwa ajili ya mtumishi wangu Daudi. Daudi ametajwa mara mbili kwa nini? Daudi alikuwa mfalme wa pili wa Israel miaka mingi kabla ya Hezekia. Kwa hiyo maana yake wakati Daudi yupo mfalme, Mungu alijua kuna mwamba Hezekia atakuwepo kule mbele. Yule mwamba tayari nimeshamwekea miaka 15. Sio hivyo, tukisoma Yeremia Mungu anasema anatujua kabla hatujazaliwa, ametuhesabu sisi. Yupo yani katika kiganja cha Mungu tuko sisi wote. Before the foundation of the earth, maisha yote plus miaka 15 Hezekia ilikuwa mbele ya Mungu. Ndio maana tunasema labda Mungu alibadilika. Mungu hakubadilika. Mchungaji unaongea nini? Mbona kama sikuelewi leo? Ngoja kwanza. Hebu ngoja twende taratibu. Twende taratibu. Na leo hii shetani ameshindwa jamani. Manake hii internet imezingua toka asubuhi, lakini tumeshinda katika jina la Yesu Kristo. Unasema nini mchungaji? Ukisoma Marko 9. Marko 9 na paraphrase, kuna baba ameleta mtoto ambaye anapooza na mapepo anamfanya asiongee kwa wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu wanamwombea, mapepo hayatoki. Baba anarudi anamleta kwa Yesu. Yesu anawakemea wanafunzi wake, wanasoma Marko 9:19, anawaambia, enyi kizazi kisicho na imani, nitakuwa pamoja nanyi mpaka lini? Nitawavumilia mpaka lini? Mleteni mvulana kwangu. Yaani wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu lakini hawako na Yesu. Kama watu wa Athens, Mungu wasiyemjua. Sikiliza hiyo 19. Marko 9:28 29, baada ya Yesu kumponya huyu mtoto, baada ya Yesu kuingia ndani ya nyumba, wanafunzi wake wakamuuliza wakiwa peke yao, yaani watu wote wako faragha huko, wanamuuliza Yesu, mbona sisi hatukuweza? Yesu, Sikia Yesu, mbona si hatuweza kulitoa pepo hili? Mbona si hatukulitoa afu tuko nayo inakuwaje? Yesu akamwambia sikilizeni, sikilizeni. Hili haiwezi kutoka isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Come on somebody. Piga makofi usipige. Kuna mambo kwenye maisha yako hayatatoka usipoomba, na sio tu usipoomba, usipofunga. Unafikiri Hezekia angeenda kwa Mungu, naomba niponye Mungu. Amen. In Jesus name. Yes. Angekufa. Mimi naamini Biblia haiandiki vitu kwa bahati mbaya. Pale mwisho nasema Hezekia akalia kwa uchungu. Kwa nini wametuwekea hiyo sentensi? Mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga. Na tofauti ya Yesu na wanafunzi wake ni kwamba wanafunzi wa Yesu walikuwa wanapenda sana kiepe, chipsi, mayai, kwa tafsiri nyingine. Okay. Yesu amewambiaje wanafunzi wake? Maana naona washirika wananiangalia kama mchungaji amesoma Qurani. Yesu amewambiaje wanafunzi wake? Haiwezekani kwa sababu gani? Yesu anawaambia bwana, nyie mnakula sana. Mnakula, pita kila tukipita upanga pale unachukua vile vyakula, tandori nini, chapati unakula. Yohana anakuonaga Tegeta pale, unapenda sana na nini zile mananasi na nini. Isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Maana nyingine Yesu alikuwa anawaambia jamani, mnapenda sana chakula kuliko maombi. Isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Narudia tena. Marko 9:28-29. Baada ya Yesu kuingia ndani ya nyumba, wanafunzi wake wakamuuliza wakiwa peke yao, mbona sisi hatukuweza kumtoa huyu pepo mchafu? Yesu akawajibu, hali hii haiwezi kutoka isipokuwa kwa kufunga na kuomba, au kuomba na kufunga. Kuna mambo ambayo tayari kabisa yako kwa ajili yetu, lakini tunashindwa kuya access kwa sababu ya uvivu wetu wa kuomba, kwa sababu ya uvivu wetu wa kufunga, kwa sababu tunamjua Mungu wa dini, lakini si Mungu Baba aliyetuumba, sio Mungu anayetupenda, sio Mungu mwenye rehema, sio Mungu mwenye neema. Huyo hatumfahamu. Tunamfahamu Mungu anaoimba kanisani na kwenye kwao na kwenye CD, na tukasikiliza nyimbo zote nzuri na tunaangalia Gospel TV siku zote wakati wote, lakini tunamwabudu Mungu asiyejulikana. Yakobo 1:17 inasemaje? Kila kitolewacho, sikiliza, kilicho chema na kilicho kamili. I love the word of God. Sio tu kilicho chema, kilicho chema na kamili. Kuna vilivyo vyema lakini si kamili. Come on somebody. Hivyo sivitaki. Nataka kilicho chema na kamili. Kila kilicho chema na kamili hutoka juu na kushuka kutoka kwa Baba wa mianga. Sikiliza sentensi ya mwisho. Ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Mungu wakati anamponya Hezekia alikuwa ageuki geuki. Alikuwa anampa kilicho chema na kilicho kamili, kwa sababu Hezekia alikuwa anamwabudu Mungu anayemjua. Kama unamwabudu Mungu unayemjua, utapata kilicho chema na kilicho kamili. Utaweza kuaccess vile ambavyo Mungu aliviweka toka kuumbwa kwa misingi ya dunia, ambavyo vimeandikwa jina lako, utaweza kuvi-access na kuvichukua na vitakuwa vyako katika jina la Yesu Kristo. I'm so passionate kwa sababu tunamhubiri Hezekia tu kuhusu kupona. Basi alipona, alimwomba Mungu akapona. Hezekia aliaccess kitu kilichokuwa cha kwake. Miaka 15 ilikuwa ya Hezekia toka kuumbwa kwa dunia. Mungu alikuwa anampa mtihani. Ile kutumwa kwa Isaya kwenda kwa Hezekia ni fundisho sisi kwetu. Kuna mambo yanakuja kama mtihani wa imani yetu kwa Mungu. Na imani maana yake ni nini? Ni bayana ya mambo tusiyoyajua. Tunataka kujua kila kitu. Hiki ni mapenzi ya Mungu. Huwezi kujua mapenzi ya Mungu ndugu yangu. Mungu anataka wewe umwamini, alafu yeye atafunua mapenzi yake kwako kwa sababu ya imani yako kwake. Ila sisi tunataka tujue mapenzi ya Mungu. Mungu anakufunulia mapenzi yake anapotaka, wakati anaotaka yeye. Lakini hakuna mtu ambaye yuko so spiritual ambaye kila kitu katika maisha yake anajua mapenzi ya Mungu ni nini. Tunajua neno lake na ahadi zake tunazijua. Mapenzi yake tunajua. Saa nyingine anatufunulia, saa nyingine hatufunulii. Hezekia akasema, unajua nini? Oh. Huyu Mungu si ndio Mungu ambaye Yakobo alipigana na malaika, akatenguliwa akaendelea kupigana naye?
mpaka kukakuchwa asubuhi? Si ndio huyu huyu Mungu ambaye Daudi wakati anafuata Waamaleki alipigana nao toka asubuhi alfajiri mpaka kesho yake jioni na akaweza kurudisha kila kitu kilichoibiwa? Si ndio huyu huyu Mungu? Si ndio huyu Mungu wa Musa? Si ndio huyu Mungu wa Yakobo? Si ndio huyu Mungu ambaye Daudi kijana mdogo aliweza kumshinda Goliati ambaye jeshi la Israeli limeshindwa kumshinda? Si ndio huyu huyu Mungu? Akasema unajua nini? Ngoja nijaribu. Mungu sikia. Not today. Mimi sifi sasa hivi. Mambo mawili yangeweza kutokea. Angeweza kuomba na Mungu akasema hapana. Lakini amefanyeje? Lakini amefanyeje? Si, mara nyingi tunataka tujue Mungu alisema ndio hapana. Unajua hiyo sio imani eh? Hiyo sio imani kwa Mungu. Kwamba unataka ujue Mungu atakwambia ndio hapana. Hiyo sio imani. Mungu anataka uende kwake, alafu achukue muda wake, kama ni siku mbili, kama ni wiki, kama ni mwaka, kama ni miaka mitatu, minne au mitano, wewe usubiri tu kwa imani, kuamini kwamba atafanya, na asipofanya utamshukuru kwa wema wake katika maisha yako. Napenda kusema hichi kitu kwa sababu hapa sio kituo chetu cha mwisho. Hiki ni kituo tu kama Rafia au Mbuyuni. Tunapita duniani. Kwa hiyo watu wengine tunagafilika kwa sababu tunakaa duniani kama ndio pa kudumu. Tukikosa tunamkasirikia Mungu kupitiliza. Naamini Mungu anacheka mbinguni, mbona kasirika kati mimi nakuandalia makao mazuri sana huku. Hicho naweza nikakupa, hiki sitakupa. Nikikupa hiki kitakuharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalizo nataka nitoe asubuhi ya leo. Kuna wakati vitu vilivyostawi katika maisha yetu vitakufa. Na hii ndio sababu ya kufa vitu vilivyostawi. Kama unaandika unaweza ukaandika. Kwa sababu tunamwabudu Mungu tusiyemjua. Tunamwabudu Mungu, tunamtolea Mungu tusiyemjua na tusiye na mahusiano naye. Kuna biashara zinakufa, kuna ndoa zinavunjika, kuna mambo mengi yanaenda kombo kwa sababu hatujamwamini kumuomba kiasi cha Hezekia kwamba Mungu abatilishe lile lililo baya na ovu katika maisha yetu, arejeshe ndoa, arejeshe biashara, arejeshe watoto wetu. Tunaomba tu kidini. Mungu, asante kwa siku ya leo, asante kwa mwaka huu, ninaamini kabisa mwaka huu nitakuona. Amen. Alafu kutoka pale nje malalamiko kama yote. Hukutaka kushika na kuomba kwa nguvu ili Mungu afunue mapenzi yake kwenye maisha yako. Tangazo la kifo kwa Hezekia lilikuwa halisi. Nimekwambia miaka 15 kwa Hezekia ilikuwepo kabla ya misingi kuumbwa dunia, si ndio? Lakini pia tangazo la kifo lilikuwa halisi. Maana yake asingeomba angekufa. Mungu alikuwa ameweka uchaguzi kwake. Na mara zote tunaishi katika uchaguzi. Unasoma Yoshua anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Na Eliya anawaambia mabaali wachague, Mungu wa Baali au Mungu wa kweli wa Israeli. Wakati wote tutakutana na uchaguzi katika maisha yetu. Mungu yuko huru kubadilika, lakini si katika tabia yake au makusudi yake, ila katika matendo ndani ya makusudi yake. Mungu habadiliki tabia, habadiliki usemi. Matendo ambayo tayari alishakusudia kuyafanya yanabadilishwa, sikia, yanabadilishwa na maombi yetu. Kwa maana hii, yale mambo ambayo tayari alikuwa ameyapanga kama ni baraka katika maisha yako, lakini sasa hivi hauoni baraka. Kama ni baraka katika biashara yako, lakini sasa hivi hauoni baraka katika biashara yako au mafanikio katika biashara yako. Kama ni ndoa, kama ni watoto, vyote ambavyo Mungu ameshaviweka katika maisha yako vinafunguliwa na maombi na mahusiano yako wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui mwaka huu wewe unauingia vipi? Mimi ninatamani kitu kimoja kwa kweli.
Najua tutaongea mipango ya kanisa baadaye, lakini Jumapili inayofuata, Jumatatu inayofuata ya tarehe 9 tunaanza maombi ya kufunga na kuomba. Ningetamani sana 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 ukokote rafiki zako uambie, Bwana, nimesoma kitabu cha Wafalme mlango wa 20 na nikagundua kwamba kuna vitu katika maisha yetu hatuwezi kuvi-access, hatuwezi kuvipata kama hatumuombi Mungu. Na sio tu kumuomba, kuomba kwa kufunga. Yesu anasema hali hii haiwezekani isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Maana yake kuna mambo katika taifa letu, kuna mambo katika kazi yako, kuna mambo katika afya yako, kuna mambo katika familia yako ambayo ni lazima uya access kwa mfungo na maombi. Lakini hatutaishia hapo. Mwaka huu tunataka tumfahamu Mungu kwa sababu kwetu sisi ni mwaka wa kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwaka wa kuongezeka kiroho, ni mwaka wa kuongezeka kimwili. Nitataka sana mimi mwaka huu tupate kiwanja chetu wenyewe kabisa. Nalisema ili kwa ujasiri kabisa, tupate kiwanja chetu kikubwa tu, eka za kutosha, kanisa, bustani, mgahawa, shule, sehemu ya mazoezi, kila kitu. Kama unamwabudu Mungu ambaye unamfahamu, hili jambo sio gumu kabisa kwake. Ni jambo la imani, lakini sio gumu kwa Mungu. Kwa hiyo tunataka tuanze mwaka kwa maana ya kalenda hii ya kidunia. Mungu yeye kalenda yake inaendelea vile vile. Yeye Mungu hafungwi na majira. He's not bound by space and time. Kwa hiyo ninataka uje tarehe 9 kwa siku 21 tumtafute Mungu kwa ajili ya maisha yetu wenyewe, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya future zetu, kwa ajili ya taifa hili, kwa ajili ya community unaoishi, kama ni kazi unafanya, kama wewe ni mwanafunzi, kama unataka kufanya biashara, kama unataka kufanya kitu chochote ambacho unakiona ni kigumu kuliko wewe mwenyewe. Njoo kuanzia tarehe 9 tumtafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama pale ulipo. Kumfahamu Mungu kunaendana na kama tulivyosoma jana Yohana, tutamfahamu Mungu na tutakuwa huru kweli kweli. Kunaendana na sisi kuwa na mahusiano na Yesu Kristo. Ni lazima uwe umeokoka. Kwa maana hii ni lazima uwe umemkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama unatutazama katika mitandao ya jamii au kama uko mahali hapa na unasema, mchungaji, ninataka kumpa Yesu Kristo maisha yangu. Ninataka nimfahamu Mungu kwa karibu. Ninataka niweze kutofautisha kati ya mtihani wa imani na kusudi la Mungu katika maisha yangu. Hebu nyosha mkono wako pale ulipo kama uko hapa. Kama unatazama kwenye mitandao ya jamii unaweza ukafanya hivyo hivyo. Omba na mimi maombi haya. Sema, Ee Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninataka kuhusiana na wewe. Niwe na mahusiano na wewe ya karibu. Nikufahamu kwa ukaribu zaidi mwaka huu, ili niweze kuishi katika mapenzi yako. Nisamehe dhambi zangu. Samehe uovu wangu. Niwezeshe kuishi maisha ya kukupendeza wewe. Asante kwa msamaha wako. Asante kwa kuniokoa. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Baba, ninasema asante kwa watu ambao wamekupa maisha yao mchana wa leo. Nikiomba neno ambalo wamelisikia likabadilishe maisha yao. Likakuze Bwana kiwango cha kukufahamu wewe zaidi. Tunasema asante Mfalme kwa ajili ya kila mmoja aliyefika mahali hapa. Baba, ninakuja mbele zako hata kama kuna mmoja wetu ambaye hajisikii vizuri, Kama kuna mtu ambaye anaumwa, kama kuna mtu ambaye ana ishu za moyo, kama kuna mtu ambaye ana udhoofu wa roho yake, Mfalme wa ajabu, tunakuja kinyume na magonjwa, tunakuja kinyume na maumivu ya mwili, tunakuja kinyume na nguvu za giza, tunazikataa na kuziondosha katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunatamka uzima kwa kila mmoja aliyeko mahali hapa. Tunatamka uponyaji wa miili yao, tunatamka uponyaji wa roho zao. Mfalme wa ajabu, adui hana nafasi katika miili yao, adui hana nafasi katika familia zao, adui hana nafasi katika kazi na biashara zao, adui hana nafasi kwa watoto wao. Mfalme wa ajabu, tunasema asante kwa uponyaji, tunasema asante kwa uhuru, tunasema asante kwa kusikia maombi yetu Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, hata tunapoenda kukutolea sadaka, Mfalme wa ajabu, tunaomba ukabariki kila mmoja anayekutolea mchana wa leo, ukabariki kazi za mikono yao, ukabariki biashara zao, ukabariki afya zao. Ni katika jina la Yesu Kristo, wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na wote tuseme amen.